Funganye virago tuelekee moja kwa moja hadi Kisii alikokita kambi mwanahabari mwenza Lois Wangoi. Nakumbuka kwamba Kisii siku ya Sabasaba watu 6 waliweza kupoteza maisha yao, wawili wakiwa ni wanawake. Lois, hali iko vipi eneo la kwako? Naona unakohoa kohoa, sijui kama vitoza machozi tayari vishapeperushwa, kunani?
Asante sana mwenzangu Frida. Ni kweli vilipua machozi hapa vimekuwa vingi tu, imekuwa ni shughuli kubwa hapa katika kaunti ya Kisii na haswa jijini mwa kaunti hii hapa mji wa Kisii, ambapo waandamanaji wamekuwa wakiweka kila jitihada kujaribu kuingia ndani ya mji wa Kisii na kuweza kuandamana, lakini kuanzia mwendo wa saa 2 asubuhi hadi sasa hivi tumeweza kuona maafisa wa usalama wakifika kwa kishindo na kwa wingi tu na kuweza kupambana na waandamanaji ambao wamekuwa wakizingira mji wa Kisii wakiweka kila jitihada ya kujaribu kuingia hapa mjini Kisii. Picha ambazo tunakupa mtazamaji wangu ni hali halisi na ni mojawapo ya taswira ya barabara kadhaa hapa katika mji wa Kisii. Fahamike mji huko katika sehemu ya mlimani hivi, hivyo basi kuna njia mbili tatu za kuweza kuingia katika mji huu. Sasa waandamanaji wametumia mbinu ya kuweza kuzunguka barabara moja hadi nyingine. Hivi tunapozungumza, ikiwa polisi watakuwa katika eneo hili na waandamanaji ambao unaona kwa upande mwingine kule ambapo wamejitokeza kuweza kukabiliana na maafisa wa polisi. Pindi hapa panapoendelea, ghafla bin vum, tunaambiwa kwamba kuna sehemu nyingine tena ambapo waandamanaji pia wameweza kufika. Hivyo basi waandamanaji hapa wanaonekana wako katika vikundi mbalimbali. Frida, tumeweza kufika katika vituo kama 4 ama 5 hivi vya mji wa Kisii ambapo waandamanaji hao walikuwa wanaweka jitihada za kuweza kuandamana ndani ya mji wa Kisii. Maafisa wa usalama wameonekana kuweza kukabiliana nao vilivyo, wanatumia vilipua machozi, mara nyingine bakora ikihitajika, lakini tumeona waandamanaji hawa pindi wanapokabiliwa na polisi wanaondoka na kupeleka shughuli zao upande mwingine. Jingine ambalo tumeweza kuona hapa Frida na mtazamaji wangu ni kwamba shughuli za biashara ama za utendakazi katika mji wa Kisii siku ya leo ni kana kwamba zimefifia, naweza kuzipa kama 90% hivi, watu wengi wakisalia manyumbani mwao na hata ambao walifika katika sehemu za biashara ama sehemu za utendakazi mida ya asubuhi baada ya vuguvugu kuanza, waliweza kufunga biashara zao, kufunga kazi zao na kuelekea maeneo ya nyumbani. Vile vile polisi wanapofika katika maeneo kama haya, tumeona vile vile wakiweza kuingia ndani ya majengo kama haya ambayo mtazamaji wangu, mpiga picha wangu Steve Keter anakupa picha. Maanake wanasema baadhi ya vijana wanaandamana wakirushiwa vilipua machozi wanaingia katika majengo kama haya. Tunaona polisi wakiingia na kukabiliana na wao. Kufikia sasa ni kwamba hakujakuwa na hali ya hatari, hatujashuhudia mtu ambaye pengine amepoteza maisha yake ama hali kuwa tata, isipokuwa makabiliano haya ya polisi na waandamanaji. Kama hapo tunaona na waandamanaji hawa wa Kisii, Frida, jamani si waoga, wanasongea karibu tu ya maafisa wa polisi, lakini pale kilipua machozi kinapotumika basi tunaona wakitoka mbio mguuni ponye, ili mradi kuweza kuokoa maisha yao. Ni mida ya saa 5 mchana, tunaendelea kukita kambi hapa na kuletea picha za moja kwa moja tuweze kujua je, hali ya Kisii itakuwaje. Awali Frida, tulikuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na wawili watatu, na hawa niseme walikuwa tu ni ambao wanafanya biashara ya bodaboda. Ifahamike kwamba hawa ndio wale tu tumeshuhudia wakiweza kufika sehemu za kazini, wengine wameshindwa kufika kazini kutokana na hali hii ya sintofahamu. Mtazamaji wangu, unaona sikia milio hiyo ya vilipua risasi, na upande ule tunaona waandamanaji wakiweza kutawanyika kwa kasi, huku maafisa wa polisi wakijongea karibu yao ili kuweza kukabiliana na wao. Hii ni barabara moja tu ya kuingia Kisii. Tunatoka hapa tukienda upande mwingine, tutarejea na mengi zaidi. Frida.
Naam, asante sana Lois Wangoi. Hapo hali ya Kisii ni nipe nikupe, mguni.